Asante kwa uaminifu wako. Neema yako Bwana ikasimame katika jina la Yesu Kristo, tumoja seme amen. Oso, oso.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Neno la kushirikisha ni katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa natafakari ile andiko nikagundua kwamba kuna methali moja anasema kila mbuzi hula kwa urefu wa nini?
Wa kamba yake.
Wa kamba yake. Lakini kwa hapa Mungu alikuwa anatufundisha tofauti kwamba kila mbuzi atakula na kushiba kwa huruma ya mchungaji wake. Kwa anaposema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, maana haijalishi katika mazingira uliopo ni makame kiasi gani, haijalishi katika hatua uliopo unaona kuna kupoteza kiasi gani, maadamu Mungu yupo mwenye huruma, maadamu Mungu yupo mwenye kututetea, maadamu Mungu yupo mwenye kutuwazia mema nyakati zote, hatutapungukiwa na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutapungukiwa katika afya, hatutapungukiwa katika uchumi, hatutapungukiwa katika familia zetu. Hata kama wataonekana kwamba katika familia nyingine au katika koo nyingine ndiko kuna majina, hata kwako itawezekana. Kwa sababu gani? Mungu hatoacha upungukiwe. Mungu awabariki.
Amen. Yeah.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Ukisoma Zaburi 122 Biblia inasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu najua nyumbani mwa Bwana siwezi kupungukiwa jambo lolote. Huo mstari unafananisha na mtu ambaye anaenda mtoni. Inategemea kwamba umeandaa chombo chako kiasi gani kwa ajili ya kuteka maji. Kwa hivyo ukubwa wa chombo chako ndicho kitakachosababisha upate baraka ambazo umeziendea. Hivyo nakualika mwana wa Mungu, unapokuja nyumbani mwa Bwana usije mkono mtupu. Chota, teka, peleka nyumbani, usiende kushangaa. Karibuni.
Yeah, nimemwona Baraka. Nikimaliza atamaliza rafiki yangu mmoja wa siku nyingi, Mzee Mtoya.
Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17 mstari wa 37, ambao mtumishi wa Mungu Daudi alipoona majeshi yao yanatukanwa kwamba kwa sababu hakuna mtu wa kuweza kuwasaidia, lakini akasema kama Mungu aliweza kuniokoa na wale simba akaniokoa na dubu, bado anaweza kuniokoa na huyu Mfilisti. Ndipo ukiangalia maandiko matakatifu, katika watoto wote wa Yese, mtoto mmoja tu aliandikwa kwenye Biblia. Hata kama Yese alikuwa na watoto wanne, watano, lakini mtoto mmoja tu ndiye aliyeandikwa ambaye ni Daudi. Wengine wote pamoja na ukubwa wao na uzaliwa wao wa kwanza, hakuna hata aliandikwa kwenye maandiko matakatifu, ila aliandika tu kulikuwa na watoto kadhaa, ila Daudi akatajwa na jina lake na uwezo wake na nguvu zake. Basi naomba wana wa Mungu, tunapokuwa tunasoma maandiko matakatifu tuweze kujua hatuko kwa bahati mbaya kwenye hema ya Mungu. Unaweza kujiona uko bahati mbaya, lakini kupitia wewe ukoo wako utajulikana, baba yako atajulikana kupitia wewe. Unaweza kujiona kwamba kweli mimi inawezekana, lakini maandiko jinsi yalivyo, Yese kuandikwa kwenye Biblia, unaweza kuangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo ukaona jinsi alivyoweza kuandika yale majina kwamba fulani alimzaa nani na fulani alimzaa nani. Wengine wote hawakuhesabiwa, mmoja tu Daudi alihesabiwa. Na wewe leo utahesabiwa kwa sababu umekubali kuziacha sheria za shetani na kumfuata Yesu Kristo. Amen.
Mimi nilikuwa nasubiri tu na wewe, maana huwezi kuhubiri barabarani usikie na wewe unaitenda dhambi utakufa.
Naomba msome wa Filipi 4:13. Imeandikwa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye.
Katika atiaye nguvu.
Kwa katika jina la Yesu Kristo ina mamlaka kila kitu. Kwa kupitia jina la Yesu tunaweza kufanya kila kitu katika jina la Yesu. Amen.
Wow, hebu tumpe Bwana makofi. Na yaweza mambo yote katika atiaye nini? Nguvu. Sasa ukichukua lile andiko. Amen.
Wafilipi 4:4 inasema, furahini katika Bwana siku zote, nasema furahi.
Maana mistari mepesi ni hiyo, furahini katika Bwana, au mstari wa pili ni ule Bwana ndiye mchungaji nini wangu. Ila leo jamaa akatutoa nje kabisa kwamba mbuzi hula urefu wa kamba yake, kondoo hula kwa huruma ya mchungaji wake. Kwa nini? Nilikuwa naangalia tu Cha muujiza haraka haraka. Ukisoma maandiko watumishi waliopita kwanza, mtu wa kwanza amesema Bwana ni mchungaji wangu. Lakini kuna neno la pili nilikokuwa nataka kutazama kwamba Daudi alikuwa na ndugu zake wengi, lakini ndugu zake hawakuandikwa. Na sio kwamba hawakuandikwa kwa sababu hawakutakiwa kuandikwa. Hawakuandikwa kwa sababu hawakuonekana. Ushawahi kuona mpaka chupa haikuoni? Sasa kama chupa haikuoni, wakati mafuta ni kumwagika tu. Si chupa? Hebu leta ile maji pale. Nataka nikuonyeshe tu kitu kidogo kabla sijaenda hapo napotaka kwenda. Yaani huyu ndiye amegusa nilipokuwa nataka kwenda. Yaani we fikiri unamimina hapa, mzee hapati. Lakini jamaa anauliza hakuna mwingine? Anasema kuna kengine. Hakusema kuna mwingine. Kuna kengine, yani kamedharauliwa, akajulikani. Alafu akasema leteni. Alipoweka tu ngome ikakubali. Tikisa jirani yako mwambie na wewe leo ikatokee kwako. Tikisa tena mwambie ikatokee kwako. Mwambie tikisa hivi, mwambie kuna mambo mengi yamegoma kwako. Mwambie leo lazima itatikiswa hiyo chupa. Hata kama iligoma kwako, hata kama ilikataa kwako, leo ikawa siku ya kwako, ikawa kwenye biashara yako, ikawa kwenye kazi ya mikono yako. Kama unaelewa sema amina. Anasema hivi, chupa inamimina alafu imegoma. Na useme ilikuwa imefungwa, ilikuwa haijafunikwa. Aliambiwa leta watoto wako wote. Yamkini kwa wazazi wako hawakujui, lakini Kristo anakujua. Yamkini kabila lako halikujui, leo tunataka jina lako likatangazwe. Kitabu changu ni kile mstari wa kawaida kabisa. Kitabu kile cha Luka 1 mstari ule wa 37. Ndio tutaanza nao. Huko kichwani kabisa. Na ukikanyaga pale mlangoni ule mstari umeukanyaga. Ukitoka utakanyaga. Leo nataka nikumbushe historia ya kanisa letu. Twende haraka haraka mtumishi. Hujafika tu.
Luka 1:37 Biblia inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Yeah. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Maanake kitu cha kwanza kinachomfanya mtu aweze kufanya mambo makubwa ni jinsi anavyofikiri. Ukiona Mungu wako, ukimwona Mungu kazi yake ni kuponya tu malaria, ataponya tu malaria. Ukiona Mungu anaweza akaponya kansa, ataponya kansa. Ukiona Mungu ataponya HIV, ataponya HIV. Tunachopishana nacho ni mtazamo. Ni mtazamo. Na mtazamo ndio unaokufanya unakaa hapo ulipokaa miaka mingi, miaka tele. Yule mtu alikaa pale kisimani miaka 38. Si kwamba alikuwa hapo wengine hawaponi, walikuwa wanapona, lakini bado mtazamo ndio uliomfanya akakaa miaka mingi. Leo nakutangazia kwa jina la Yesu, miaka uliokaa kwenye hilo jaribu sasa yatosha. Acha ukainuke ukasonge mbele. Yatosha ulivyokaa, yatosha ulivyodumaa, yatosha ulivyochelewa. Acha ukanyanyuke ukasonge mbele. Kwa kuwa hakuna neno lisilofanya nini? Lisilowezekana. Hata kila jambo linawezekana. Nasema linawezekana. Na hilo unalopitia linawezekana. Na hilo unalopigana nalo linawezekana. Hilo lililowashinda wengine, wewe utaliweza. Kuna kitu nataka nikutazamishe pale. Anaposema hakuna lisilowezekana, kumbe hata miaka 90 inawezekana kufika. Miaka 100 inawezekana kufika. Tatizo tumetofautiana kutazama tatizo. Mwambie jirani yako hilo unalopitia sio tatizo. Mwambie ndio ngazi ya kupanda unakotakiwa kwenda.
Huwezi kupanda juu ya mti bila kuanza ngazi ya kwanza. Tatizo wewe hutaki. Nisaidie kitabu kile cha Ezekiel 13. Nenda haraka haraka mtumishi wa Mungu. Hapo ndipo nitakaa zaidi. Kumbuka nimekwambia leo nataka niongee na wewe taratibu, alafu nataka tuombe. Nimechoka, wewe unahesabu hela mpaka leo una hela. Kwenye ndoto unahesabu tu. Alafu unacheka, naenda kuwa tajiri. Unahesabu unaziweka wapi hizo hela? Twende haraka haraka.
Ezekieli 13 mstari,
Tuanze mstari wa 17.
Biblia inasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako
Nabii Ezekiel alikuwa ni nabii mkubwa katikati ya manabii wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linamjia, linamwambia na wewe mwanadamu, kaza uso juu ya mabinti zako.
watabirio kwa akili zao wenyewe,
Watabiriwa kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao.
ukatabiri juu yao, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale
Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vya miili yao,
washonao hirizi katika viungo, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo,
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho?
Ngoja, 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 ngoja. Hapo hapo hapo. Kitu ninachotaka tukiangalie pale, ambao moyo wangu tangu wiki iliyopita mzigo wangu uko pale pale kwenye hilo andiko. Umezoea kulisoma kama unapita. Leo simama kama unakaa. Alafu nipe masikio yako ili tuweze kupambana na hicho kinachokutesa miaka yako yote. Kuna vitu vingine kama hutanisikiliza zaidi, ukahamisha mawazo, hautapata kitu chochote kwenye mstari huo. Anasema hivi, utabiri juu, yani kuna manabii wanatabiri, lakini wanatabiri kwa sababu ya njaa zao, wanatabiri kwa sababu ya shida zao. Manabii wanaotabiri kinyume na neno la Mungu walikuwepo tangu zamani. Mwambie jirani yako hawakuanza leo. Mwambie hawa hawakuanza leo. Ambaye ili akutabirie lazima utoe hela, ili akutabirie lazima ufanye hiki. Hawakuanza leo, walikuwepo tangu zamani. Ashukuriwe Mungu, anainua nabii Ezekiel kama nabii original kwa ajili ya kuzungumza na kizazi. Sasa anasema hivi, anasema utakaza uso wako, yani usiwatazame na usiwaogope. Sasa anasema yani utabiri juu ya wale wanawake, si ndivyo? Wanaoshona nini? Hebu anza hapo basi, tulia hapo basi mwanangu, changamka hapo hapo. Msingi wako huko hapo, mstari huo mmoja tu.
Anasema wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono.
Yaani anasema unakuta huyu mama, sio huyu, sio mama, ni baba. Huyu ni mama, yaani ameshona irizi kwenye kila kiungo cha miili yake. Anapofika kwa mzee Pallangyo kumsalimia, maanake hata kama hataloga, hata kama hatazungumza, lakini yeye amekuachia ukuku. Ameachia hajaachia baraka, ameachia laana. Sio kila mtu unayekutana naye ambaye anakusalimia, anayekuja kwako, anaona kuna mambo mazuri unayofanya, anakusifia. Usifikiri hata akiingia kwenye biashara yako sio kwamba anakusifia. Wengine wameshona hirizi kwenye kila kiungo. Kwa muonekano anaonekana mzuri, kwa muonekano anaonekana ni mtu, lakini ndani ya moyo wake kuna jambo amekuwazia vibaya. Unaweza ukaniuliza, mchungaji anawezaje? Wangapi tulikulia vijijini? Achana hao wadengereko. Zamani ulikuwa unaweza ukala chakula, alafu mama Saila anatazama hivi, alafu tumbo linajaa siku 3 4. Yote hayo yalikuwepo. Huyu mama hajasema afe, hajasema anyonga, kwenye viungo vyote viungo vya mwili wake ameweka nini? Irizi.
Na ile hirizi inanena mabaya juu ya nani? Yako. Ndio maana wakati mwingine unakuta Wapentekoste wengi tumekaa sana kufeka kufeka, lakini kila unachokifanya huoni matokeo. Huoni matokeo. Huoni unakokwenda. Yaani unakuta huyu mtu ameingizwa ile, yani kila kiungo kina jambo linalotenda kwa mtu. Ndio maana kila wakiingia kwenye biashara, wewe unakaa kwenye biashara lakini yeye bado usogei, bado amekaa. Mwambie jirani yako, hujakutana na hao watu. Tikise tena, mwambie hujakutana na hao watu.
Na wako vizuri, unaweza ukafanya nao kazi. Wewe unapambana tu na ulichokula, kuna walioshika mkono wako, unapambana tu na ulichokula. Watu hawa kazi yao pale tunapokaa, pale mtaani, pale unapofanya biashara, popote unapofanya kazi, haya yapo. Lakini Biblia inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana, halitawezekana kwa kukaa, halitawezekana kwa kupiga kelele. Unahitaji kuchukua nafasi yako, kusimama kwenye nafasi yako, kupambana na zile roho.
Anasema hivi, hawa kazi yao ni kuwinda roho za nani? Kitu cha kwanza nachotaka tutazame pale kabla tujafika roho, nataka tuangalie neno la kwanza. Nasema kuchukua leso. Nisaidie vitenge vitatu pale au viwili. Patikio hapo. Nichukue samani kabisa, samani. Kabisa. Wewe ni mrefu kwenye kanisa letu wote. Uongo kweli? Nataka mtu mmoja, wewe nataka ukaribie mtumishi upande huu. Nataka nikuonyeshe ulivyowindwa. Alafu huyu wewe mrefu sana wewe. Nataka nani mfupi hapa? Jimmy. Kila mtu ana sifa yake, wewe cheka. Alafu ninachofanya na wewe ndivyo ulivyo. Ndio maana utoboi. Wow. Sawa. Alafu kuna mwingine, nani mfupi mwingine zaidi ya huyu? Daudi yuko wapi? Sogea. Wewe cheka tu. Alafu utakuja kujua na wewe uko wapi wakati huo. Mimi nataka ujitafute mwenyewe. Hapa. Shuka kidogo. Kile ni kimo, hiki ni kimo, hiki ni kimo. Alafu unakuta mtoto mdogo mwingine nani? Sasa anasema hivi, tuchukue hao watatu kwa mfano. Anasema watu hawa, kitu cha kwanza wameweka leso katika kila kimo. Kwamba walianza funika uso wake.
Huyu si tunamuona ni Kabishe. Alafu Biblia inasema huweka leso katika kila kimo. Anakuja tena anaweka leso kwenye kimo cha huyu ambaye naye kwenye familia naye ni wa pili. Anakuja tena anaweka leso kwenye familia kama haya. Maana yake hawa watu wote, hata kama unakuja watu hawamuoni Kabishe, wanaona giza. Watu hawamuoni Gibu, wanaona giza. Watu hawamuoni Daudi, wanaliona giza. Ndivyo na maisha yako yalivyo. Hata kama kuna mambo utakayofanya miaka mitatu iliyopita, bado yamedumaa, bado yanasuasua, bado yanachelewa. Acha Mungu leo akaingilie kati hiyo leso ya kuweka kwenye maeneo ya uzao, kwenye maeneo ya biashara, Bwana akaiondoe. Tumuone huyu mtu anatembea, ikawe kwako.
Asema weka leso kwenye kila kimo. Muulize jirani yako, huyu kabisa ondoka. Huyu aliwekwa leso kwenye uso kwa sababu ya nini? Biashara haziendi. Ni mfano, hayuko hivyo. Sasa unakuta bi mdogo hapa amewekewa leso kwenye nini? Mitihani yake. Hatoboi. Anahitaji mtu akuchomoa hii leso.
Muulize jirani yako umewekewa wapi? Tikise mama Ulome, mwambie wewe umewekewa wapi? Unajua leo nimemkuta mama Ulome, nimemwona.
Tikise jirani yako, mwambie umewekewa wapi? Mwambie kuna iliyowekwa.
Hakuna jambo lililoniumiza jana kama nimekutana na binti mmoja jana kwenye maombi, amechumbiwa mara 22, amelipiwa mahari mara 10, hajaolewa mpaka leo. Sasa hivi ana 23, anategemea, anamwambia nitapeleka barua. Unaweza kaa huko kanisani na wewe binti wamekuwekea leso, alafu unajifariji, Bwana ni mwema, miaka inaenda, bado nipo, bado msichana. Siku zinaenda, kilomita zinagomaga kusoma za gari. Ndio hapo gari inauzwa hapo chini ya nini ya mwembe. Gari inauza nikiwa na akili nini timamu. Gari inauzwaga hivyo Japani. Inaumizaga, lakini sasa nikutie moyo, ndio nakutia moyo.
Kwa hiyo huyo unakuta kwenye masuala ya elimu, unakuta familia hii imewekewa nini?
Leso haisogei.
Anasema uweka leso kwenye kila kimo.
Yaani akimkosa yule mrefu atampata mfupi. Akimkosa mfupi atampata mfupi zaidi. Akimkosa yule mnene atampata mwembamba. Na hao wote kwenye familia yenu hivyo. Mwambie jirani yako, yako imewekwa wapi? Mtikise tena hivi, mwambie ndio maana unataabika. Mwambie ndio maana unataabika. Tikise tena, mwambie ndio maana unataabika. Mwambie kuna mateso unapitia sio yako. Mwambie kuna mapito unayopita sio yako. Mwambie kuna uonevu unaopitia sio wako. Leo tunamhitaji Mungu. Sasa huyu mtu
Kama hatapata mtu kwa nini?
alafu ameweka mpaka, hakuna atakayevuka. Hawezi kuvuka. Hawezi kwenda popote. Leo tunamhitaji Mungu. Mtu mmoja ashike hii leso kwa jirani yake aiondoe namna hii.
Atakapokuwa mzima, kuna mambo utapata. Kuna leso imewekwa kwenye uso wako. Huyu unakuta familia yao leso iliyowekwa kwenye kila kimo
ni magonjwa ya kupokezana. Tazama jirani yako, mwambie hivi maisha unaishi ni yako. Mwambie hivi unajua umekuwa daktari wakati hata hujasoma sayansi. Akisikia kichwa kalete dawa fulani. Juzi nilikuwa na rafiki yangu Joash. Akaniambia nina mafua pastor, lakini nimenunua dawa. Nikamwambia ulisoma nini? Watu tunaishi kwa uzoefu. Tunaishi kwa nini? Kwa uzoefu. Na uzoefu utatutesa.
Tunakuwa tumewekewa roho kwamba hatuwe huyu ana magonjwa, leso iliyo juu yake ni kwenye magonjwa, hawezi kupenya magonjwa hata ambayo sio yake, sio yake.
Ukitaka kucheka kanisani, kaa kanisani, alafu kaa hapa mbele. Waangalie wamama waliokaa kwenye viti wakati wanataka kuinuka. Yaani badala hata ya kunyanyuka hivi ataanza. Anaitafutia timing.
Kuna tatizo kwenye huo mwili, kuna tatizo kwenye hiyo afya. Tikisa jirani yako, mwambie leo tunataka tuondoe hiyo roho, tuondoe hayo mateso, hicho kilichowekwa. Hata kama wameweka leso, leo tutaiondoa, tutaichoma, tutaunguza, na Bwana atakuinuka. Hata kama wameweka leso kwenye biashara, leso kwenye kazi, leso kwenye huduma, leso kwenye kuimba, leo ni siku ya kujikunguta. Lazima tutoke kwa moto.
Haya maisha sio yako. Sio yako. Tunahitaji mtu wa kuitoa hii leso. Tikisa jirani yako, mwambie unamhitaji mtu.
Tikisa jirani yako, mwambie unamhitaji mtu. Mtikise jirani yako, mwambie Mtu alafu mwambie sio mwingine, unanihitaji mimi niliye jirani na wewe kwa ajili ya kuiondoa hiyo leso, ili tukuone unapaa. Ukifuga unapaa, ukifanya hivi unapaa, ukienda hivi unapaa. Tunahitaji mabadiliko, kwa maana yote yanawezekana kwake yeye aaminiye.
Tumefungwa kwa mambo mengi. Na tu sisi kilichotuchelewesha sana, baada ya kuokoka tuliambiwa neno moja tu, ya kale yamefanya nini? Yamekuwa, lakini bado naishi na tembele lile lile. Ulikuwa hujaokoka unaishi kwa tembele, na tembele lenyewe wakati ulipokuwa hujaokoka lilikuwa afueni. Sasa hivi umeokoka ndio limekuwa baya zaidi. Juzi nilikuwa na mama mmoja naye yuko kule mbele kule yuko. Sasa yule mama akaniambia, akaja hapa akaniambia, nimeambiwa ya kale yamepita, nimeokoka na miaka 20. Usinieleze habari ya kufunguliwa. Nikamwambia nipe basi historia ya mtoto. Akaniambia mwanangu hapa nina mwaka wa 14, hataki kula nyama wala samaki, anakula ugali tembele. Miaka 14. Nikamwambia ndio ya kale yamepita haya. Nikambonda kwa bidii zote. Nikaona sema basi fanya unavyotaka wewe. Tukapiga deliverance. Jana juzi kwa mkia jana mtoto kala nyama.
Kuna roho za uonevu kwenye maisha. Hao wengine wamewekewa leso, chakula fulani hatakula, hatavaa vizuri, hatajenga nyumba nzuri, watoto wake watakuwa na ufahamu. Nataka nikwambie neno moja tu la kinabii leo, hata kama hiyo leso aliweka bibi, aliweka shangazi, aliweka mjomba, yeyote aliyeweka, ninaiondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana.
Wewe sio mtu wa kuishi kwa hasara. Wewe ni mtu ambaye unatakiwa uishi kwa faida. Wewe kila siku unaota na hesabu hela, hela yenyewe hatuioni. Wangapi tunaotaga tunahesabu hela? Tuko wengi humu. Tuko wengi kumbe. Mama yangu. Alafu unahesabu hela hata buku huna. Huu si uonevu? Yaani shetani anakuonyesha, anakutamanisha, lakini huioni hela. Leo ni leo ni leo.
Nasema leo ni leo, watake wasitake, leo ni leo. Lazima achie uchumi wako, lazima achie uzao wako, lazima achie kazi yako, lazima achie elimu yako. Chochote unachokifanya, tunataka tuone matokeo.
Haya maisha sio yako wewe. Na wengi kabisa, wengi mzee Paranjo, tunaweza tukawa tunafanya nao kazi, lakini nao wanaweka leso kwenye nyuso zetu, angalau usionekane. Hata kama walimu tu shuleni wanalogana na ni chwaki tu shule za msingi hizi. Haya, hapo unapokaa wewe penye riziki. Yaani maana shuleni utaiba nini? Si chwaki. Zaidi ya chwaki kuna cha kuiba pale. Wanalogana. Apate kibali kwa mwalimu mkuu. Haya, wewe wanayekukuta ofisini kila saa. Wewe nicheke tu, utanijua na utakapofika hapo unapotaka kwenda. Yaani huyu jamaa yuko ofisini kila itwapo nini leo. Alafu kapata kibali tu from nowhere. Alafu ghafla unakuta kuna mwingine hapa kibali hana. Atakutengua miguu. Bila Yesu uendi. Ndio maana we leo hata kwenye biashara yako angalia. Leo unauza sana, kesho unaenda unafukuza inzi. Yaani anakufungulia tu kamlango kadogo ili usife njaa. Katika vitu ambavyo ninaamini na namuomba Mungu, tutakapomaliza maombi haya tunaweka mikono kwenye mikono yako. Ninamwomba Mungu chochote unachokifanya ukaone matokeo. Ukaone matokeo.
Sasa huyu mtu anahitaji mtu wa kuondoa ile leso. Ikiondoka ile leso, sio yeye tu, pamoja na ukoo wake watainuka, hatabaki kama alivyo.
Muda. Twende hapo, wanaziwinda roho za watu. Hapo ndipo ninapopahitaji tena hapo kidogo. Twende haraka haraka, mwambie jirani yako tunataka utoke hapo.
Tikise tena binti uliye jirani naye, mwambie tunataka utoke hapo. Tikise tena mwambie wewe binti, unajua una sura ya kididi.
Yaani unakuta kazeeka kachoka. Mpaka mtu anawaza sasa, akimkutana wameongozana na Mama Saila, anaona huyu Mama Saila ndio msichana, yeye ni nani? Ni kabidi. Twende wewe, twende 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 godi wa.
Anasema ili wawinde roho za watu.
Anasema ili wawinde roho za watu.
Yeah.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi na kwa ajili ya makonzi.
Yeah.
Anasema kitu cha kwanza, mtaziwinda hizi roho za watu na kuzihifadhi hai mpaka lini?
Yaani kuna mtu unaishi, lakini nataka nikwambie wewe ni msukule wa mtu. Bwana asifiwe. Yaani unaishi wewe ni msukule wa nani? Alafu anasema kilichosababisha tukawindwa ni kwa sababu haya makonzi ya shairi na mkate, si ndivyo? Yaani tatizo kubwa ambalo linasumbua kanisa, linalitesa kanisa la Kristo ni kwa sababu ya kutakataka kula ovyo ovyo. Kesho kutwa sikukuu inakuja. Jumaa hivi ni Jumaa, Jumamosi.
Umekaa na mtu usiyemjua, hakuelewi, hakufahamu, unamwita tu dada wa hiari,
Analeta nini? Pilau sahani na paja la kuku. Kwa njaa yako wewe unakubali kuangamiza familia kwa njaa yako wewe. Hey, Mama Ashura kaleta. Sasa huyu Mama Ashura wewe anakupendaje akuletee paja kubwa la kuku? Umezaliwa naye wakati mama yake hajampeleka.
Anasema tumejinajisi kwa konzi la unga na mkate, tunavyokula vinatusumbua, hata shuleni tunavyokula vinatusumbua.
Wewe fikiri, uko kidato cha kwanza cha pili, una akili kabisa. Alafu anakuja mwenzako ananyonya ice cream. Na mimi ninyonye upande huu mwingine. Una akili wewe? Sio maana wamekuloga. Ukikaa shuleni unakuwa kaa chizi, unalala tu. Sio mguu ya unga, lakini usingizi hauishi. Watoto wanateseka, familia inateseka. Mwambie jirani yako, hebu punguza hiyo kula kula ovyo.
Mtikise tena mwambie punguza hiyo kula kula ovyo. Mtikise mwambie hata kama tumepanga nyumba moja, kila mtu ale chake. Maandiko anasema inapendeza kula chakula chako mwenyewe, sio cha mtu mwingine.
Kwani kama umepika nani nini mlenda, mwenzako akapika kama maharage si yake, kesho si utapika? Tikisa jirani yako mwambie acha uroho. Na sisi wababa una vitu tunapatikanaga sana, ila wamama ndio wanasababisha tunalogwa. Hey, Mama Ashura, umepika mboga gani? Mimi na bamia na mimi na maharage, nataka tu kidogo na mimi kidogo, tuwe na mboga mbili. Umezaliwa wapi wewe? Si upike dagaa.
Umaskini wako una nguvu kuliko utajiri wa jirani. Ulicho nacho kina nguvu kuliko unachokiona cha jirani. Kila mtu na asimame kutetea familia yake.
Gharama ya kutumbukiza familia kwenye janga ni kubwa kuliko kuja kuiokoa. Mimi nimeangalia, mimi na marafiki zangu nawahudumia wengi sana. Hakuna watu wanaoteseka kama watu wanaokaa kota. Kota ni nzuri kwa sababu mtalala, inawezekana gharama ni ndogo kidogo, alafu ni rahisi kwenda wapi. Lakini kota mkikutana mchanganyo mzuri. Ngoma kuna iliyotoka wapi Tanga, kuna iliyotoka wapi Newala, kuna iliyotoka wapi Sumbawanga, kuna iliyotoka wapi Kigoma, kuna iliyotoka wapi Uziguani.
Mimi nakwambia patachimbika.
Kwa sababu kila mtu anapambana na hali yake, kila mtu ana jambo lake, kila mtu ana leso yake. Leo nataka nikuombee Bwana akakulinde wewe na uzao wako, wewe na familia yako. Ndio maana watu wengi
Walioishi Kota mzee Balanjo wakifanya ngemu zao wanakuja kufukuzwa kwenye nyumba, hawajajenga. Yaani anazikwa kama mbuzi wa shughuli. Leo hata tuongee vibaya. Na sio Kota tu, kuna mitaa hapa Dar es Salaam ukikaa unazikwa kama mbuzi wa shughuli, uibuki. Ukitaka kujua ninachokuambia hiki, nenda Mashindamani pale ng'ambo ya pale pale juu, kama una vipande. Ukitaka kujua ninalokuambia, nenda maeneo ya Kilakala. Wengi wanaendaga na hela wanarudi bila hela, hazikai. Nenda hata na milioni 300 hauwezi kusogea. Kuna karoho fulani kanakamata, yaani kuna kaniki imepigwa upande ule, kila atakayeingia lazima atoe sala. Mwambie jirani yako tunapambana.
Kwa hiyo anasema mnaziwinda roho za watu.
Kuna jambo tikisa jirani yako, mwambie watoto wako wanafanana na wewe hata tabia. Mwambie kazi yako, biashara yako tangu ulipoanza pale ulipokaa inakuwa inashuka. Mtikise jirani yako bwana, amuulize inakuwa inashuka.
Mtikise na mwambie inakuwa inashuka. Mwambie kwani kati ya biashara ni ikue au ishuke?
Unakuta mama ana kagenge kake kadogo tu, ukienda Braka anadaiwa, ukienda wapi huku kwingine huku, ukienda sijui wapi mikoba anadaiwa. Sasa shughuli kuna moja hiyo, jina lenyewe shughuli inaitwa kausha damu. Yaani unakuta mama anazidi kukondeana kwa sababu jina lenyewe ni kukausha nini? Damu.
Na wamama wapo, na wamama wamekwenda, na wamama wamebeba. Hapana, sio kila mahali tunahitajika kwenda. Angalia tu jina lenyewe.
Na kausha damu, kausha damu kweli. Kila siku asubuhi lazima uripoti na hela. Sio wiki. Kila siku asubuhi. Yaani kabla hujawaza kuna mume wa kupikia humu ndani, uwaze kwanza kausha damu. Wataleta na kingine kinaitwa wanyonge. Wamama wataenda tu. Wao wakiona hela, hata kama hana cha kufanyia atakopa. Kama muamini ninachowaambia, angalieni nyumbani kwenu wenyewe. Kwa sababu tu muha anakopesha chupa, unakuta mtu ana chupa mpaka 12 ndani. Leo chupa inapita anakopa. Kesho chupa ya chai inapita anakopa. Yeye ni 200 200 tu muha anapitisha. Wewe yule muha sio mjinga, atake 200. Ile 200 ni nyingi, lakini ana lake moyoni. Rafiki zangu wa Kigoma wana uchawi wao unaitwaga shilingi. Sasa yeye hataki hela nyingi, hataka hizo 200 200 tu zinazoleta. Kwa nini asitake zote? Sio Baraka, Baraka ameokoka. Na walioko humu ndani wamefanya nini? Wameokoka.
Kwa nini hatake tu shilingi, yani hataki zaidi ya 200 200?
Nilikuwa na kijana mmoja mahali ndio alikuwa ananiambia, akaniambia unajua sisi ile 200 200 hata kama chupa tumekopesha kwa 2000, yani mpaka aje amalize una 5000. Ananyonya tu, ananyonya tu, ananyonya tu. Na ukishaingia kwenye mchezo ule wa 200 200, ikimaliza utakopa nyingine, ikiisha utakopa nyingine, ikiisha utakopa nyingine. Hujaona kama umewekewa leso usoni wewe? Sio leso hii. Tumekamatwa.
Ana vikombe vitatu mpaka na vingine anywi chai. Shida yake tu anaona raha kukopa. Na sio raha kukopa, ana pepo la kukopa. Ni pepo. Si ukope hata kwa faida basi ununue tofali, ili baada ya muda uhamie kwako. Wewe unajisifia kuwa na chai, chupa za chai 10. Unajisifia kuwa na vikombe vingi nyumbani. Unajisifia kukopa vitenge. Hebu mtikise mama aliye jirani yako, mwambie tumia akili bwana na wewe.
Kuna wakati si mpango wa Mungu. Biblia inasema hamtakopa bali mtakopesha. Maisha hayo sio yako. Wamekuwekea leso usoni. Leo acha Mungu akakufungue, akakuweke huru, biashara yako ikawe huru, kazi ya mikono yako ikawe huru, afya yako ikawe huru. Popote utakapokwenda ukapate kufanikiwa.
Haya maisha sio yako. Hapa sema, yani wao wanawinda. Kuna watu kazi yao ni kuwinda tu. Wapo. Na tupo kanisani. Tunanena kwa lugha. Si mpango wa Mungu. Nasema si mpango wa Mungu. Nasema si
Nataka nione mwaka huu ukifanikiwa, nataka nione mwaka huu ukijenga, nataka nione biashara yako mwaka huu ikizaa nyingine. Ninatamka kama nabii kwenye maisha yako, Bwana akakuongeze maradufu, Bwana akakufanikishe, Bwana akakuinue. Chochote utakachoweka mkono, tukaone matokeo makubwa.
Sio mpango wa Mungu, si tulie. Namalizia na kamstari ka mwisho. Kitabu kile cha Nema, kile cha Kumbukumbu la Torati 38. Kuna maandiko kama machache tunataka tuchangamke. Na leo natamani tuombe. Dakika chache tu tutaomba. Twende haraka haraka mwanangu.
Kumbukumbu la Torati
38 mstari wa 7. Kumbukumbu. Samahani.
28 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Watakutokea kwa njia moja.
Hapo hapo. Mstari ule wa 11.
Biblia inasema Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri
katika uzao wa tumbo lako
katika uzao wa tumbo lako.
na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Yeah. Kumbe hata mifugo inatakiwa iongezeke. Mstari wa 14.
Biblia inasema msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda kwa mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia.
Mstari wa 24.
Mstari wa 24, Biblia inasema Bwana atafanya mvua ya nchi yako
Atafanya mvua ya nchi yako
iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie.
Yeah. Yeah. Kuna kitu nataka tukiangalia pale kwenye Kumbukumbu la Torati.
Lazima uwe na mahusiano mazuri na wazazi wako. Haijalishi baba yako na mama yako wana hela hawana, haijalishi wanaongea hawaongei, haijalishi wana nguvu hawana nguvu, neno lao lina nguvu kuliko hata la nabii unayemuona. Lina nguvu. Mchungaji ana nafasi yake, nabii ana nafasi yake, lakini maisha yako wewe kwa habari ya miaka mingi
anayo mzazi wako. Na ndio maana wakati mwingine nawaambiaga hivi, pamoja na jeuri yote, kama we baba yako na mama yako wamekufa, alafu mkaambiwa huyu ndiye baba yenu kaka yenu, bado ana neno la lenye nguvu kwenye maisha yenu. Ila kwa sababu ni kiburi, sisi tumezaliwa pamoja, tumecheza pamoja, hicho sio kucheza.
Alishapewa mamlaka. Labda nimuulize mzee Pallangyo ndiye anaweza akanisaidia. Mfano mzee, mlienda depo moja na rafiki yako, alafu ghafla ukakuta yeye ameshakuwa mkuu nini, ameshapewa mkoa, alafu wewe uko chini. Ukienda utaenda tu, wewe tulisoma na wewe bwana, utaenda lazima upige kwanza hivyo tayari. Kwa sababu gani? Hayuko juu. Sasa wewe kinachokufanya wewe unashindwa kufanikiwa hapa tulipokaa, huna nidhamu kwa waliokutangulia. Na Mungu ni wa utaratibu, Mungu ni wa kanuni. Mbona mnatazama vibaya? Nipungie hata kama nanuna.
Mungu ni wa utaratibu, Mungu ana kanuni. Haijalishi ujinga wa mtu, achana nao, songa mbele, utafanikiwa. Kinyume na yale mapenzi ya Mungu huwezi.
Yaani hata kama Luka ni mwanasheria, Godi hajasoma sheria, akifika kwa Godi lazima atii. Ndiye baba mwenye nini? Mji. Mtikise jirani yako tena, mtikise jirani yako, mtikise. Mtikise hasa ninyi wa mama, muulize kaka yako unamuonaje? Mtikise tena, mwambie kaka yako unamuonaje? Alafu muulize jirani yako, dada yako unamuonaje?
Hii ndio kitu kinachoweza kufanya. Na baada ya kanisa kukosa kuheshimiana, kukosa heshima kwa mkubwa na mkubwa kwa mdogo, kila mmoja akitoa pepo ya tosha, ndio hapo tulipopoteza mwelekeo. Sikia nikueleze, unaweza ukamwona mzee Pallangyo ukaona hajui kukemea pepo, ukamwona Masawe anakemea pepo, lakini maadamu umri wake una nafasi kwenye kanisa, bado anastahili umheshimu.
Kuna vitu huwezi kupata. Ndio maana huwa nawaambiaga rafiki zangu wengi, tena wengi nawaambiaga wachungaji, hasa nikikaa nao kwenye vikao, nawaambiaga kanisani sisi wachungaji kuna vitu viwili tutakavyovibeba. Kuna baraka upate au ubebe nini? Laana. Nawaambiaga wachungaji kabisa kwenye vikao, kwa sababu mchungaji anaweza akalipuka tu hata hajui anachoongelea. Mwambia we, huku kanisani tunapataga baraka au laana. Ni vitu viwili tu vinapatwa kanisani. Sasa ni wewe utachagua uondoke na kipi. Uondoke na kipi. Unaweza ukamwona Mama Sudai hawezi kupiga kelele. Unaweza ukamwona Mama Sudai sio mwongeaji, lakini hujui mahusiano yake na Mungu yakoje. Yale mahusiano yake na Mungu yana uwezo wa kukuvusha au kukuangusha.
Na ndio maana tukitaka kanisa liwe na nguvu, lazima kila mtu amheshimu nani? Mwenzake. Vijana waheshimiane, wababa waheshimiane, tunapokuja kwa wamama waheshimiane. Hata kama una uwezo, fedha yako haiwezi kubadilisha Mungu au umri wa mtu, bado fedha yako itakuwa yako, heshima ya mtu itakuwa heshima ya nani? Ya mtu.
Haiwezekani leo nikutane na nani? Na Neema pamoja na kadigrii kake, siku hizi ndio anasoma master, niliangalia kwenye FB juzi baba akatuma. Haiwezekani nimkute Neema na mdharau mimi nini? Dalali wa Yesu. Kwa sababu anatakiwa kumpa heshima. Sasa hapa sisi hapa mabinti wengi, vijana wengi tumefia hapa. Kifo chetu, kuinuka kwetu kuko hapa. Si amesema ziheshimuni nywele zenye nini? Muulize jirani yako, unaziheshimu kwa kiasi gani? Ni ngumu sana kumkuta Neema anunue soda dalali wa Yesu akiwepo. Atanunua akiwepo nani? Akiwepo Unasema akiwepo nani? Akiwepo Ebeneza, kwa sababu Ebeneza na kesho atanunua. Atanunua akiwepo Grace, kwa sababu dada atanunua kesho, atanunua akiwepo Godi. Yaani siku hizi kanisa limekuwa ni nipe nikupe. Atakauka hata kama dalali wa Yesu kachelewa, anasubiri aondoke. Na huko anafanya maombi, ondoka uje kuchelewesha.
Hilo ikaondoke kwenye kanisa letu, tujue ya kwamba tumeunganishwa na Baba mmoja. Damu ya Yesu imetosha. Acha wale wanaokuwazia mabaya,
Mzito sana. Kwa sababu kutoa ni moyo. Kuwa nacho sio kutoa. Neema anaweza akawa na milioni. Ukimwambia hebu nipe 2000. Pastor. Mwisho wa mwezi pale. Ukakutana muuza nyanya, nipe 2000, akatoa 10. Kutoa ni moyo. Alafu hatupime watu kwa kutoa. Tunapima watu kwa uhusiano wake na Mungu. Muulize jirani yako, leso yako amekuwekea wapi? Maana wengine wameweka hivi nihame, sihami, niko pale pale. Wewe ni mtu wa kufanikiwa. Wewe ni mtu ambaye usingekuwa hapo ulipokaa. Wewe ni mtu ambaye leo tunavyozungumza ni mambo mengine. Yaani ni mengine kabisa. Wewe sio mtu wa kawaida. Katika watu wa kawaida wewe haumo. Ila umeonewa,
Umecheleweshwa. Kila unachofanya kinachelewa. Leo naomba Mungu akalithibitisha agano lake na wewe. Naomba Mungu akathibitisha agano lake na wewe. Tuone kwenye uzao ukifanikiwa, kwenye kazi ya mikono yako ukifanikiwa, kwenye hiki na kile ukifanikiwa. Tunamhitaji Mungu afanye.
Si tumesoma andiko la kitabu cha Luka 1:50 na ngapi? Tunasema kila kitu kinawezekana, si ndivyo? Sasa kama kinawezekana, kwa nini wewe kwako hayawezekani hayo mambo mawili unayoteseka nayo? Juzi nilikuwa nimeenda sehemu kule Kibiti kule. Nilikuwa naenda pale kwa Wangari pale. Nimefika hivi mahali, nikaona tu, nikasimama tu kweli, nilikuwa naangalia njia pale, njia panda hivi. Kakaja kabibi kamoja kule kwao. Kaniuliza, umepotea? Nikamwambia ulinituma wapi? Kwa sababu namuona kama mwanga. Kwa sababu nikuulize swali, mimi nimesimama pembeni kule. Sijashuka hata kwenye gari. Unaniuliza umepotea? Nikamwambia umenituma wapi? Akaokota, akainama kama anaokota kitu. Na mimi nikainama kama anachota mchanga. Kama noma na iwe noma. Wewe usifanye mzana, hawa jamaa wanaweza kukufanya ukapotea kweli. Hanijui, hujui hata nakokwenda, hujui nimefika, maana niko barazani kwa mtu. Nikazunguka nikaenda, nikafika mpaka nilipokuwa kwa kina Wangari, tukazungumza tukafanya maombi. Kumbe bwana shetani naye alikuwa anataka kuzuia muujiza wetu. Mpaka jana miujiza mingapi mwanangu imetokea? Miwili. Dabo. Mmoja ukatoka leo, mwingine kesho, mkubwa
Ambao walikuwa wamehangaika muda mrefu. Kila kitu kinawezekana. Nikagundua yawezekana yule bibi alishaona kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo tunaenda kuharibu. Natamka kulituma neno kabla hujafika nyumbani kwako, kabla hujafika kazini kwako, kabla hujafika kwenye biashara yako, kila mtego uliotegwa Bwana akautegue, Bwana akauharibu, na ukayaona matokeo mema ya kazi ya mikono yako.
Juzi namuona mama anakuja ananiambia Bwana ametenda muujiza wa kwanza. Jana anakuja anasema double wa pili. Akasema hey. Nikasema Mungu anaweza. Ndio mwaka huu ni mwaka wa baraka. Ni mwaka wa urejesho.
Vilivyopotea tutarejeshewa, kazi yetu itasimama, watoto wetu watapata miujiza dabodabo, tutaongezwa dabodabo, uzao wetu utaongezeka dabodabo. Acha washindane na sisi, lakini hawana tuweza.
Wanapoteza tu muda. Ndio maana yule mtu mmoja akasema, Bwana, hata kama ulikuwa una jina, leo natamani leo utakapokanyaga pale mtaani kwako, Bwana akakupe jina.
Na ninamwomba Mungu, ukiwa umelala usiku wa manane, baada ya maombi ya leo jioni, jirani yako lilipuke pepo, ili Mungu akupe jina kwenye huo mtaa. Ili Mungu akupe jina kwenye huo mtaa. Unastahili kuheshimiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuwa na jina. Maana yake wewe ndiye mtuliza dhoruba pale mtaani.
Lazima itokee. Kuna mmoja juzi ananiambia, Pastor, ilikuwa saa 7.
Imelipuka pepo huku. Nikamwambia una miaka mingapi Golgotha? Na miaka 7. Nikamwambia sasa unaletea pepo. Leta magonjwa ya kensa. Si pepo usipige mwenyewe sasa. Kila kitu na Massawe, Massawe. Si tutakuwa chizi sasa kanisani huko. Amani na iwe juu yako. Muulize jirani yako, hivi ndugu yangu, hii leso wameniwekea wapi? Alafu muulize, hivi mimi ni mtu wa kukosa hata hela ya kwenda mahali? Mwambie hata mimi ni mtu wa kukosa hata sadaka, hata nauli ya gari.
Tikisa jirani, mwambie mimi sio mtu wa kukosa vyote hivi. Tikisa tena, mwambie mimi sio mtu wa kukosa vyote hivi. Mwambie leo nataka niwe na hasira na ile leso aliyoniweka. Leo nitaiondoa, na sio kuiondoa tu, nitaichana chana.